Hana haja na serikali ya nusu mkate. Akizungumza leo kwenye hafla ya mazishi ya shujaa wa Mau Mau John Kiboko huko Katuki, Nyandarua, Raila anasema kuwa mazungumzo ya kitaifa yatasaidia kuangazia masuala tata ya Wakenya. Kwa upande wake, naibu wa rais Rigathi Gachagua aliyehudhuria mazishi hayo amesema Mau Mau wanapaswa kupewa ardhi ambayo inamilikiwa na wachache. Naibu wa Rais Rigathi Gachagua na kinara wa upinzani Raila Odinga walipatana hapa ana kwa ana kwenye mazishi haya ya shujaa wa Mau Mau John Kiboko. Raila aliponyanyuka kuzungumza, akachukua fursa kutetea msimamo wake kuhusiana na mazungumzo ya kitaifa, akisema kuwa lengo lake si kujiunga na serikali.
Wataenda kwa barabara tuko bado kuna shida. Ndio sababu watu ukienda kule Ufaransa watu wako barabara, kule Senegal. Sasa Riggy G, hakuna ubaya ya watu kuzungumza. Wacha watu wazungumze. Hata kama wewe hutaki kusikia maneno yangu, lakini sikiza tu. Na tena mimi nataka kukwambia usiwe na wasiwasi. Sisi hatutaki nusu mkate. Mkate gani? Nusu mkate gani?
Huku Raila Odinga akielezea kuwa mazungumzo hayo yatasaidia kuangazia masuala mbalimbali yanayowakera Wakenya.
Yale tuko na maneno swala nyeti nataka yatatuliwe. Na hata watu ukiwauliza watakwambia wewe. Tulipokuwa tunaongea na wao wakati wa BBI, alikuwa anasema one man, one vote, one shilling. Lakini tutapata suluhu hapo katikati. Tukiwa pamoja kama Wakenya wazalendo, tutaweza kutatua shida zetu. Ile kitu ambayo tuwache, polisi waache kupiga watu wetu na risasi.
Bwana former Prime Minister, I agree with you 100%. Our constitution has express provision for demonstrations, picketing, and all that goes with it. That is true. And that is why we allowed you and your people to do it. But what you did was not demonstration. Ilikuwa ni kuharibu mali ya Wakenya. Ilikuwa ni kupora mali ya Wakenya. Ilikuwa ni wizi ya mali ya watu ya Kenya. Ilikuwa ni kupiga polisi na mawe. Those were not demonstrations.
Yale yote mimi nishakuwa. Mimi sina haja. Kwa hivyo kaa pole pole, usiseme ati oh, sisi hatutaki, wanataka mtu mkati, ameongea na Ruto. Nini? Mimi nilikutana na Ruto lini? Mimi nimesema yale tuko na maneno swala nyeti nataka yatatuliwe.
Kwa upande wake, naibu rais Rigathi Gachagua amesisitiza kuwa haki ya mashujaa wa Mau Mau ingali kutimizwa kulingana na matarajio yao. Rigathi akilaumu serikali ambazo zimekuwa mamlakani, huku akidai kuwa wapiganiaji wa uhuru wanafaa kupata walichoahidiwa. Hali kadhalika amesema kuwa pendekezo la Brigedia Kiboko la kurejeshwa kwa mabaki ya mwili wa shujaa Dedan Kimathi unaoaminika kuzikwa katika gereza la Kamiti utatimizwa, akiahidi kuunda kamati ya watu 10 watakaosaidia kufanikisha ombi hilo.
So vile mmesema mtazungumza, endelee na mazungumzo. Sisi tumetuma Kimani Ichung'wah, wewe umetuma Kalonzo, waendelee. Mimi na rais tuko kwa mambo ya barabara, tuko kwa mambo ya maji, tuko kwa mambo ya stima.
Azimio iko tayari kuongea. Wacha Kimani Ichung'wah ongee na Kalonzo. Na wewe kaa kando, Ruto kae kando, Raila kae kando.
Brigedia Kiboko alifariki wiki jana alipokuwa akipokea matibabu katika hospitali ya Nairobi. Ruga Ivan, Look Up TV.